Maelfu ya vijana na kina mama wasio na ajira wamehimizwa kukumbatia kazi za mikono kujitegemea ili kujichumia riziki. Wakizungumza katika hafla ya kufuzu kwa vijana na kina dada waliopokea mafunzo maalum ya kiufundi maeneo ya Keroka, washikadau mbalimbali katika kaunti ya Kisii wamewashauri vijana hao kutumia mafunzo waliopokea kubuni ajira. Wanafunzi zaidi ya 60 walipata mafunzo maalum ya kompyuta, ususi, utengenezaji sodo miongoni mwa mafunzo mengine yaliyofanikishwa na shirika la kupiga jeki kina mama la WODEF.
Tulikuja tukaangalia program yenye tutaletea vijana ili wajifunze mambo ya computer salon and tailoring. Wakitoka hapa wanaenda huko waanze kutumia hii skills wamepata, ndio wajisimamie peke yao.
Apart from empowering our youth, we are also empowering our women. We are empowering our women so that they can feel valued. They can be respected by the community. They can be self-reliant, both social and economical activities.
Sai, for today hakuna kazi hii Kenya, so I urge them waende huko nje watumie these skills yenye tumetumia, wazitumie kujipea self employment.